Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste na masomo yanayotuongoza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 11. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Ndugu zangu wapendwa, neno kuu linalotuongoza linatoka katika somo la pili, nalo linasema hawezi mtu kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu, kadiri ya somo hilo la pili, kila mtu anayemkiri Yesu kuwa ni Bwana, kuwa ni Mungu, kuwa ni Masiha, kuwa ni mfalme, kuwa ni mkombozi, kuwa ni kiongozi wa maisha yake, mtu huyo anaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kadiri ya somo hilo ni mmoja, naye anatoka kwa Baba na Mwana. Ni Roho huyo huyo mmoja ambaye katika utajiri wake hutoa karama mbalimbali kwa watu mbalimbali kama apendavyo mwenyewe. Hutoa huduma mbalimbali kwa watu mbalimbali kama apendavyo yeye mwenyewe. Hutoa nguvu na uweza wa kiutendaji kwa watu mbalimbali na kwa namna mbalimbali kama apendavyo mwenyewe. Lakini huwafunulia watu mbalimbali funuo za kila aina kadiri anavyopenda yeye mwenyewe. Lakini kila huyo aliyefunuliwa anapaswa kutumia kila hicho alichopewa kwa ajili ya kanisa la Mungu, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Basi kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ni ya nini mmoja wetu kuonekana analingia karama au kipawa alichokuwa nacho? Maana amepewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa. Kwa nini basi kukiringia? Kwa nini kukibania? Kwa nini kutokitoa kipawa hicho kwa ajili ya wengine ili kulifaidia kanisa? Tumepewa bure, inatupasa kutoa bure. Lakini kadiri ya somo la pili tunaambiwa ya kwamba kama vile viungo vya mwili ni vingi navyo hujenga mwili mmoja, ndivyo hivyo vipawa vya Roho Mtakatifu, vipaji vya Roho Mtakatifu, zawadi na talanta mbalimbali za Roho Mtakatifu alizozitoa kwa watu mbalimbali zinavyopaswa kujenga mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Basi tunapaswa kutumia zawadi na talanta zetu tulizopewa na Mungu kwa ajili ya kulijenga kanisa lake. Hakuna mtu hata mmoja basi anayeweza kusema kwamba hana kipawa wala kipaji wala huduma wala zawadi yoyote ile kutoka kwa Mungu. Kusema hivyo ni kukufuru, maana Roho Mtakatifu huwapa wote bila upendeleo. Tumempokea Roho Mtakatifu katika ubatizo na katika kipaimara. Hivyo tumejazwa vipaji, zawadi na talanta teletele na huyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Tusikufuru na kusema hatunacho cha kutoa, hatunacho cha kuhudumu, maana kusema hivyo ni kusema hukumpokea Roho Mtakatifu. Basi kila mmoja na autimize wajibu wake kadiri ya vipawa, karama na vipaji alivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu na kwa nafasi yake. Wapendwa ndugu zangu, sasa hivi kinachoharibu kanisa la Mwenyezi Mungu ni watu mbalimbali waliopewa vipawa na karama hizi kuzitumia vibaya. Yaani wale waliojawa na wivu na uroho, wale wenye ubinafsi hutaka kufanya kila kitu kuwa chao, wakavamia hata karama zisizokuwa zao, hata zawadi zisizokuwa zao, wakalazimisha na kung'ang'ania waonekane wao ni kila kitu, ni yote katika yote. Hivi hujikuta wanaleta fujo na kuharibu kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, watu wengi wanang'ang'ania kuwa ni wanenaji, wanataka kunena kwa lugha. Swali tunalojiuliza ni kwamba wananena nini? Kwa ajili ya nani na kwa lengo gani? Katika somo la kwanza tunawasikia wale walioshukiwa na Roho Mtakatifu, ni kweli walinena, lakini Roho Mtakatifu hakushuka bila lengo. Walinena matendo makuu ya Mwenyezi Mungu na walinena kwa lugha zinazofahamika na watu. Leo hii watu wetu wanaonena hata lugha wanazozinena wao wenyewe hawazifahamu, wala watu wetu hawazifahamu. Kwa mfano, mtu ananena ashitatatatata shagara kabagara abla kadabla, ni lugha ya wapi? Hajui maana yake, wanaomsikiliza wajui maana yake. Hakuna Roho Mtakatifu wa namna hiyo anayeweza kushuka mbinguni kutoka mbinguni ili amshukie mtu akaongee mambo yasiyoeleweka. Hivi tunajiuliza, mtu wa namna hiyo anayenena lugha za namna hiyo anaongozwa na roho wa namna gani? Maana Roho wa Kristo, Roho wa Mungu hawezi kufanya mambo hayo. Wapo watu wengi pia ambao wanang'ang'ania kuwa waponyaji. Kila mmoja anajidai kuwa mponyaji, kila mmoja mtoa pepo, kila mmoja mfufua wafu, kila mmoja muombaji. Matokeo yake ni kutengeneza miujiza feki. Kule Kenya, pasta mmoja anasema ameponya watu zaidi ya 2000 na amenunua magongo na kuyaweka hapo kuonesha kwamba watu walikuja nayo sasa wameyaacha. Ameambiwa alete orodha ya majina ya hao na mpaka leo hajawasilisha. Miujiza ya uongo, kwa sababu kila mmoja anang'ang'ania kwamba yeye ni mponyaji. Huo ni uongo, maana Roho Mtakatifu hutoa kipaji hiki kwa yule na kingine kwa yule, hamrundikii mtu mmoja au watu wote kuwapa karama moja. Lakini wapo wanaolazimisha kutangaza neno la Mungu, hawalijui, wanalazimisha kutangaza neno la Mungu na matokeo yake wanatangaza mihemko yako wao wenyewe, wanapotosha watu wa Mungu. Watu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, ya wakosa maarifa wanaojidai ni wanenaji. Roho Mtakatifu si wa hivyo. Kristo anasema atakaposhuka yule Roho wa ukweli atawaongozeni kwenye ukweli wote. Lakini sasa tumejaa manabii wa uongo, wanenaji wa uongo. Wapo wanaolazimisha leo hii kuondoa dhambi za watu, karama ambayo hawakupewa na Roho Mtakatifu kupitia kanisa lake. Matokeo yake wanalazimisha watu wasiende kwenye kitubio kwa watu waliopewa karama hizo katika haki na kweli, na hivyo wanalazimisha waende kwao au wakaungame hadharani, mambo ambayo si agizo la Kristo. Kristo alipoagiza wale mitume aliwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Ni kadiri ya Injili ya leo. Pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa, msiowaondolewa watakuwa hawajaondolewa. Aliwaambia. Kumbe katika hayo wapo wanaopokea Roho Mtakatifu wakaondoe dhambi. Si kila mtu anaweza akaondoa. Wapo wanaoondolewa dhambi kwa nguvu ya hao, kwa nguvu ya Roho huyo waliopewa hawa wanaoondoa. Si kila mmoja anaweza kuondoa dhambi. Basi tuyazingatie hayo, maana Roho Mtakatifu hashuki kutoka mbinguni kwa ajili ya kufanya upuuzi. Basi ndugu zangu wapendwa, yote katika yote, Roho Mtakatifu huonekana na wale walio wapole na wanyenyekevu, na huwapinga sana watu wenye kiburi na majivuno, maana yeye huwanyenyekesha wote. Basi tumwombe Mungu atujalie upole na unyenyekevu, ni ishara ya uwepo wa Roho wake. Roho Mtakatifu huonekana na watu wenye amani na watulivu, na huwapinga sana watu wenye makelele na vurugu, maana yeye ni amani yetu. Tumwombe Kristo Yesu atushushie Roho wake, atujalie amani na utulivu wa mwilini na rohoni. Roho Mtakatifu huonekana na wakarimu na wenye juhudi, na huwapinga sana wachoyo na wavivu, maana yeye ndiye mtendaji awatendeshaye watu wote.
Tumwombe Kristo atujalie Roho wake tuweze kuwa watendaji wa neno lake. Roho Mtakatifu huonekana na wenye imani na matumaini na huwapinga sana walegevu na wale wanaokata tamaa. Maana Roho Mtakatifu ni roho wa imara na nguvu na sio wa udhaifu. Kristo Yesu atujalie Roho wake atutie imani na matumaini. Roho Mtakatifu huonekana na wale wenye mapendo na huduma na sio watu wakatili na wenye maneno matupu, maana yeye ni Mungu na Mungu ni upendo. Kristo Yesu atujalie Roho wake tujae vipaji vya upendo tele tele na tuweze kuwahudumia watu wake. Roho Mtakatifu huonekana na watu wa kweli na watiifu kwa ukweli na sio wale waongo na wajanja wajanja tu, maana yeye ndiye ukweli wenyewe. Kristo Yesu na atujalie Roho wake atuongoze katika ukweli wote. Roho Mtakatifu huonekana na wapatanishi na waunganishaji wa watu, maana hao hupalilia umoja na udugu, na si wale wenye vurugu na wachochezi. Maana Roho Mtakatifu ni umoja, ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu, Utatu ulio umoja. Anayepalilia umoja huyo huelekea Utatu Mtakatifu. Basi ndugu zangu, mwenye kutawaliwa na mambo hayo yote yaliyo mema yatokayo kwa Roho Mtakatifu huongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia mwenye kutawaliwa na yale yaliyo kinyume na haya yaliyo mema, huyo haongozwi na Roho Mtakatifu, bali anaongozwa na Roho Mtakafujo, naye si Roho wa Kristo, bali ni roho atokaye kwa yule mwovu, na huitwa Roho Mtakafujo. Je, ndugu zangu, wewe hapo ulipo unaongozwa na roho gani? Roho Mtakatifu au Roho Mtakafujo? Tafakari na tumwombe Kristo Yesu atushushie Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa watendaji wa kazi za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.